Basi.
Ondoa hofu, wewe si wa kwanza kufanyiwa upasuaji.
Tunaishi kwa kalenda, maisha ni kalenda, tunaongozwa na kalenda tu. Wameongozwa na kalenda, wanabanwa na kalenda, wanaharibikiwa na kalenda tu. Furaha ni kalenda, huzuni ni kalenda, majonzi ni kalenda tu. Siku ni kalenda, wiki ni kalenda, hata mwezi ni kalenda tu. Kalenda ni maisha, kalenda, kalenda. Hey yeah, kalenda, kalenda, kalenda. Hey. Kiangazi ni furaha tu, masika tumaini tu, kipupwe na vuli, huzuni na machozi tu. Kalenda, kalenda, kalenda. Yeah, yeah, yeah. No, no, no. Kalenda ni maisha.
Huu mwaka wa tatu umekuwa mgumu balaa.
Hii semesta ya mwisho inanichanganya sana.
Nawaza ajira tu, sijui itakuwaje.
Waliomaliza chuo mwaka juzi hawajapata. Unategemea nini?
Kupata kazi ni bahati ya mtu, tumwombe Mungu atusaidie.
Wewe unaota Noeli. Waliomaliza chuo mwaka juzi hawamwombi Mungu.
Uona fikiri tufanyeje?
Tuwekeze kwenye kilimo baada ya kumaliza chuo.
Una shamba la kulima?
Mashamba ya kukodi yako mengi sana. Tuhifadhi pesa ya bumu itatusaidia.
Naanza kukuelewa. Kilimo kinaweza kututoa kimaisha eh?
Hatuna mtaji wa biashara. Experience miaka 3. Tuwekeze kwenye kilimo.
Nataka kodi ya chumba.
Kwa leo tarehe ngapi?
28. Kwani wewe unalipa kwa siku au kwa mwezi 30,000?
Siku hazijafika 30.
Kama hazijatimu unataka iweje?
Wewe uone kama unaniibia au? Unaangalia kila siku kodi ya siku utaki, unaangalia kodi ya mwezi.
Mwezi huu ukiisha sikutaki kwangu.
Mbona vyumba vipo kibao tu mtaani hapa, tutahama tu sawa.
Jipange kuondoka. Sitaki usumbufu kwangu.
Tunaishi kwa kalenda, maisha ni kalenda, tunaongozwa na kalenda tu.
Kadi nyekundu. Sijisikii poa.
Kadi nyekundu. Sijakuelewa.
Kalenda imenisimamisha siku 5.
Kalenda gani?
Niko period. Wewe mgumu kuelewa.
Nimeshakuelewa. Sasa kwa nini umekuja?
Muda wote unawaza ngono tu.
Unataka niwaze vikoba? Kama unanyesha, ondoka.
Nakutania. Umekuja na pesa?
Mshahara unapumua. Huu mwisho wa mwezi, si unajua?
Wameongozwa na kalenda, wanabanwa na kalenda, wanaharibikiwa na kalenda tu.
Mna shida gani?
Shikamoo.
Shikamoo. Tunaomba utukodishe shamba.
Mnaweza kulima?
Tunaweza bibi.
Tukodishe eka 2 au 3.
Mmekuja msimu wa kilimo, lakini kila nikiwatizama sioni hata mlimaji.
Tuko serious bibi. Wewe tukodishe tu.
Serious ndo nini?
Tumejipanga kweli kweli kulima.
Kila heka moja utalipa shilingi 40,000 kila mwezi.
Sawa.
Mkishindwa kulipa mlichopanda mali yangu.
Hatuwezi kushindwa.
Tunaishi kwa kalenda, maisha ni kalenda, tunaongozwa na kalenda tu.
Dalali, kwa nini umekuja bila taarifa?
Sasa mimi nifanyeje? Kama simu zangu hupokei, nikituma message haujibu.
Nenda, pesa nakutumia.
Hi, mimi siondoki hapa bila pesa.
Nakuomba uende, uje Jumatano.
Alafu mbona una wasiwasi hivi? Umeolewa?
Sijaolewa, mama yuko ndani.
Mama wapi unanifanya mimi boya?
Kweli mama yuko ndani, kaja jana.
Nisikize vizuri. Nikija Jumatano huna cha kunipa, nalala humo ndani.
Unataka kulala?
Sasa kama huna cha kunipa, si mara 10 nilale tu.
Jumatano nje ulale, asubuhi uondoke.
Naondoka jioni.
Ukiondoka jioni naongeza pesa.
Hata kama 50,000 yangu ndogo, si unipe?
Jumatano nje ulale, asubuhi uondoke.
Maneno yako eh? Nikija Jumatano, vumbi la mkongo, spidi ya duma.
Nenda basi. Ah.
Hivi kila Jumamosi huwa unapendeza. Naelekea wapi nikusindikize?
Asante. Naenda kwenye vikoba.
Hivi umeolewa? Maana toka nimehamia hapa kwako sijaona hata ukiingiza kidume.
Kalenda yako inasoma?
Samahani. Nimeuliza tu, lakini you are so beautiful.
Hivi wewe ni wa kutembea na mimi? Umri wako uko sawa na mimi?
Mapenzi hayachagui umri, dini, kabila, hata rangi.
Kwa umri huu sina hisia na mwanaume. Tafuta binti jua la utosi.
Binti anazingua. Nitulize nitulie, umri kitu gani?
Wewe kuwa na adabu, la sivyo nitakufukuza humu.
Wameongozwa na kalenda, wanabanwa na kalenda, wanaharibikiwa na kalenda tu.
Yaani tunavuna gunia 7 kwa eka 3.
Mimi sielewi imekuwaje.
Da, tumepoteza muda, pesa.
Kalenda imeharibika. Nilipanga kutamba nikifika mjini.
Tumekosea wapi? Mvua imenyesha, mbolea na dawa tumeweka.
Acha kuwaza hayo. Kesho tuuze gunia 7 tupate nauli tuondoke.
Unafurahi mzee Ngozi kulima eka 1 kuvuna gunia 14? Sisi eka 3 gunia 7.
Unajifananisha wewe na mzee Ngozi? Miaka 40 analima. Be serious bana.
Lazima tujue wapi tumekosea. Ikiwezekana tumfate atushauri.
Kamfate mwenyewe. Tuuze gunia 7 nipate nauli niondoke.
Kuwa mvumilivu. Maisha sio rahisi.
Kama kilimo kingekuwa kinalipa, wakulima wote wangekuwa matajiri.
Wewe kila siku unapendeza tu.
Mjini hapa babu, kila danga lina bili yake mwisho wa mwezi.
Nimeamini mjini kalenda.
Mmoja analipa nyumba kodi ya mwaka.
Ha?
Mwingine analipa maji, umeme, gesi na chakula kila mwezi.
Wewe Sakina hatari.
Mwingine tena analipa saluni, vipodozi, nguo mpaka viatu.
Hawajuani.
Wajuani vipi? Kila mtu anapaka kalenda yake.
Shoga, unawapa nini?
Mapenzi tu.
Mapenzi gani uhudumiwe hivyo au unatumia mbwata?
Hakuna hicho. Kwangu mwanaume haruki. Najua kuwapa utamu mpaka wanasahau ndoa zao.
Nitakutafuta unifundishe, maana hapa saluni hakuna maslahi kabisa.
Jipange.
Tunaishi kwa kalenda, maisha ni kalenda, tunaongozwa na kalenda tu.
Kodi ya mwezi huu usinipe, unachonipa usiku kinatosha.
Asante.
Na ukiendelea kunipa raha utaishi bure bila kulipa kodi.
Raha utapata. Sasa utapata vipi raha kama tunakutana mara mbili kwa mwezi?
Oh. Unataka kuja kila siku wapangaji wa kuona?
One penzi letu likue.
Vumilia. Baada ya miezi 9 utajua cha kufanya.
Miezi 9 mingi.
Baada ya miezi hii sitopangisha yeyote, tunabaki wawili tu.
Neno lako tamu sana. Lakini kalenda yako iko sawa.
Tunaishi kwa kalenda, maisha ni kalenda, tunaongozwa na kalenda tu.
Shoga, unajikinga vipi kupata ujauzito?
Nahesabu mzunguko wangu.
Unahesabu hesabu namba kama mtoto wa chekechea.
Nahesabu siku 28 za mzunguko wangu, kujua ni lini nipo salama na lini siko salama.
Kwa nini unatumia njia za kishamba hivyo? Ujichanganye kwa hesabu?
Mwanamke timamu kichwani ni lazima hesabu mzunguko wake kila mwezi.
Ni mwanamke wa kipekee sana miaka hii. Sisi tunaendelea kutumia njia za kisasa kujikinga.
Endelea kutumia, utaona madhara yake miaka ijayo.
Acha kunitisha basi.
Sikutishi na kueleza ukweli.
Jumatano wiki ijayo utawekewa pesa kwenye akaunti.
Yaani kuprocess mkopo inachukua wiki nzima.
Huo ndio taratibu wa ofisi. Vumilia, pesa itaingia.
Tatizo sio kuingia. Na shida na pesa weekend hii.
Mdada mrembo hivyo, hutakiwi kulalamika.
Jitahidi kabla ya weekend nipate pesa. Uzuri wangu nategemea mkwanja.
Kabla ya weekend nitakuwekea nusu ya mkopo wako kutoka kwenye akaunti yangu.
Nashukuru sana.
Wakati wa kuprocess mkopo wako nitakata hiyo pesa kurudisha kwenye akaunti yangu.
Sawa, nashukuru kwa msaada wako.
Tunaishi kwa kalenda, maisha ni kalenda, tunaongozwa na kalenda tu.
Subiri kuanzia Jumatano wiki ijayo.
Kuna mwanaume anakuridhisha
Hapana, niko siku za hatari, subiri siku salama.
mpaka siku salama. Naishije?
Unashindwa kuvumilia siku 4 tu, basi tumia kinga.
Lini tumetumia kinga?
Nakushangaa leo umekuwa king'ang'anizi.
Nimechoka kuvumilia siku 13 kila mwezi bila penzi.
Ondoa siku 5 nyekundu. Kiuhalisia unakosa penzi siku 8 tu kwa mwezi.
Unaona chache.
Hiyo wiki tu. Vumilia.
Wameongozwa na kalenda, wanabanwa na kalenda, wanaharibikiwa na kalenda tu.
Backdate hiyo tarehe na mwezi kwenye mkataba, tushinde kesi.
Naweka tarehe gani na mwezi upi?
Ondoa 2 kwenye 8 na 1 kwenye 12.
Okay, itasomeka tarehe 8 mwezi wa pili.
Fanya kazi hiyo kwa umakini.
Umakini mkubwa.
Ukishindwa tunaozea jela.
Hilo haliwezekani. Nimefanya kazi ngumu ya kubadili tarehe, mwezi na mwaka. Nishindwe la kuondoa 2 na 1.
Nakuamini sana.
Mwezi uliopita nimetoa mimba kidogo nife.
Mimba ya miezi mingapi?
Miezi 7.
We muuaji. Mimba ya miezi 7? Si mtoto kamili huyo?
Kwa nini unanisema?
Mimba ya nani?
Sikumbuki.
Sakina, acha kudanga.
Umeanza kunitukana.
Punguza wanaume. Miaka yote unadanga. Sioni faida unayoipata zaidi ya kuambulia kutibu maradhi.
Magonjwa yameumbwa kina nani?
Mwanadamu kupata magonjwa ya kuambukizwa ni ujinga, Sakina.
Sasa unashangaa nini? Kufa tutakufa tu siku ikifika. Wamekufa mitume, mwanadamu nani?
Tunaishi kwa kalenda, maisha ni kalenda, tunaongozwa na kalenda tu.
Kila mwisho wa mwezi huonekani nyumbani. Unakuwa wapi?
Wewe unanipangia sehemu ya kuwa kama nani? Umenizaa? Umenisomesha au umenioa?
Kuanzia mwezi ujao tugawane mshahara nusu kwa nusu.
Mshahara wangu wako. Wewe umeufanyia kazi gani?
Unafikiri naishije bila maji, umeme na matumizi utoi?
Umekuwa waziri wa mipango na fedha?
Mshahara 50 kwa 50 kuanzia mwezi ujao.
50 50 peleka kwa wanasiasa. Hapa kwangu ni 10 kwa 90.
Endelea kujidanganya, nitakuonesha mwezi ujao.
Tunaonyesha nini? Wewe mwanamke tu.
Miezi 9 imepita bila dalili za wewe kujifungua.
Unanisaidiaje dokta?
Vipimo vinaonyesha mtoto ni mzima. Nafikiri tufanye upasuaji.
Upasuaji si hatari?
Ni hatari, lakini ndiyo njia salama ya kunusuru maisha yako pamoja na mtoto wako. Ondoa hofu, wewe si wa kwanza kufanyiwa upasuaji.
Basi sawa. Naomba upasuaji ufanyike Alhamisi tarehe 9 wiki ijayo.
Hamna shida. Hali yako ikibadilika, nitakufanyia mara moja kabla ya tarehe hiyo.
He,
Tulia, ondoa mawazo. Kila kitu kitaenda sawa.
sawa.
Okay.
Wameongozwa na kalenda, wanabanwa na kalenda, wanaharibikiwa na kalenda tu.
Hakimu kashtukia tarehe na mwezi tulio backdate.
What? Kuna mtu anatufanyia mchezo.
Nahisi hivyo, lakini sio yule kijana.
Tusipokuwa makini tunaishia jela.
Kwa nini tuutoze jela? Fikiria cha kufanya.
Kabla ya tarehe ya mahakamani, hakikisha kijana anauawa, pesa mnachukua na mwili usionekane.
Hilo limeisha. Niambie tarehe na muda.
Kabla ya tarehe ya mahakamani, huo umetekeleza maagizo niliyokupa.
Nimekuelewa.
Na kuamini.
Kitu kuliwe. Jamani, mbona mnakuwa sio wastaarabu? Mbona mnakosa uungwana? Hata kumbe basi vinatosha hivi mlivyovibeba, mbona mkopo wenu mtarudishia? Lakini mbona hivyo havitoki? Lakini wewe mnakuwa nyie, mbona mnakuwa hivyo jamani? Neni huruma mimi. Mbona bosi wenu mstaarabu, kwani ndio kawatuma? Jamani, mkopo wenu so basi okay, basi hivi vinatosha. Vinatosha hivi jamani, jamani, mbona lakini mnakuwa sio wastaarabu? Basi nioneni huruma mimi jamani, vitu vyangu gharama kushinda mkopo wenu. Free baby. Jamani, oneni huruma, vitu vyangu hivyo mimi nitatoa wapi vitu vingine? Hapa amondoke. Ile amtoi ile, lakini mbona mnakuwa hivyo? Basi nioneni huruma mimi jamani, nitaishije sasa?
Wameongozwa na kalenda, wanabanwa na kalenda, wanaharibikiwa na kalenda tu.
Umekuja na pesa?
Mwanangu, sijapata, naomba niongezee miezi 3.
Riba inaongezeka, endelea kujivuta
Na kuomba niondolee riba niweze kulipa.
na kuongeza miezi mitatu na riba. Ukishindwa kulipa, nyumba yako inauzwa.
Nyumba yangu inauzwa? Nyumba yangu inauzwa?
Weka kalenda yako vizuri ili uweze kukomboa nyumba yako.
Nisaidie mwanangu. Mungu atakulipa.
Hakuna swali ya mtume katika biashara hii. Ya Kaisari mpe Kaisari, ya Mungu mpe Mungu. Unaweza kuondoka.
Kwa nini wanawake wengi wanajifungua kwa upasuaji miaka hii?
Mabadiliko ya mfumo wa kimaisha wanavyoishi sasa ni tofauti na zamani.
Zamani waliishije?
Kulaji vyakula asili na kufanya kazi za nguvu.
Ukizingatia hayo, huwezi kujifungua kwa upasuaji.
Yapo mengi ya kuzingatia katika mfumo wa maisha yao.
Jambo hili linaniumiza kichwa.
Wengine hawataki kupata uchungu wakati wa kujifungua, wanahisi maumbile yao kubadilika. Wengine wanapanga mwezi wa kujifungua, tarehe ya upasuaji.
Wanafanya hivyo ili iweje?
Uoga, uoga, pengine siku hiyo iendane na tukio muhimu sana kwenye maisha yao.
Wanawake wabaya wanampangia Mungu mpaka muda wa kujifungua.
Mpaka jinsia gani wajifungue, wanapanga wao.
Dunia imebadilika.
Imebadilika sana. Zamani walijifungua watoto 12, lakini sasa hivi wakijitahidi sana ni mmoja, wawili, na wengine hawapati kabisa watoto.
Mungu atusaidie.
Atusaidie sana.
Tunaishi kwa kalenda, Maisha ni kalenda, tunaongozwa na kalenda tu. Wameongozwa na kalenda, wanabanwa na kalenda, wanaharibikiwa na kalenda tu. Furaha ni kalenda, huzuni ni kalenda, majonzi ni kalenda tu. Siku ni kalenda, wiki ni kalenda, hata mwezi ni kalenda tu. Kalenda ni maisha, kalenda, kalenda. Hey yeah, kalenda, kalenda, kalenda. Wanabanwa na kalenda, wanaharibikiwa na kalenda tu. Furaha ni kalenda, huzuni ni kalenda, majonzi ni kalenda tu. Siku ni kalenda, wiki ni kalenda, hata mwezi ni kalenda tu. Kalenda ni maisha, kalenda, kalenda. Hey yeah, kalenda, kalenda, kalenda. Kiangazi ni furaha tu, masika tumaini tu, kipupwe na vuli, huzuni na machozi tu. Kalenda, kalenda,